Pale. Tulipokuja kuuza mimi zile hela zote nikaja kumkabidhi yule mzee.
Uliuza kama kiasi gani?
Pale niliuza milioni 40.
Zote ukampa babu?
Zote nikampa babu yule. Na kile kiumbe tukakitoa. Ile nyumba pamoja tumetoa kile kiumbe kikawa kina mauzao, ile nyumba ikawa na mauzauza. Yaani watu wakawa wanashindwa kukaa ile nyumba. Mtu ananunua na muuzia mwenzie, mtu ananunua na muuzia mwenzie. Yaani ikawa hivyo. Basi mimi wewe nilivyompa babu, babu akaniambia utakuwa unaishi hapa hapa. Akanijengea ni kibanda tu juu, yani cha nyasi. Juu nyasi, chini nyasi. Akanitengenezea tu na nilio kitanda tu na yani kitanda chao kilichotengeneza cha miti miti. Unapanga miti. Ile hela niliyoambulia mimi ni godoro tu. Basi. Na mashuka nilonunua. Kwa maisha yangu nikawa naishi wapi? Tanga. Kwa huyo mzee kama mke wa nne. Nikawa naishi na yule mzee kule Tanga. Na kile kiumbe chake akakitoa. Sasa ndo nilipokuja kujua kama yule mzee kule ana viumbe vingi vya watu wa ajabu.
Kama ambavyo alivyomweka mume wako.
Ehe. Anawalimisha kule maeneo, wanalima. Toka hapo wenyewe ila na chakula wanapika, yani wanavyokula ni vitu vya ajabu ajabu. Ila yale mambo kufanywa yale ajabu ya kile kiumbe, yule mume wangu nikawa anifanyie. Ila sasa akawa vipo vingi. Hivyo viumbe wao ndio vinakuwa vinafanya kazi. Vinalima, yani kazi zote za baadhi ya pale kazi kwa wanafanya hao. Sasa yule mzee akawa akatuwekea zamu kulala mle. Leo akilala kwa huyu siku mbili, kesho kwa huyu siku mbili. Kila siku anaenda naye siku mbili mbili. Umeona? Basi kwa tunaishi naye hivyo hivyo. Umeona? Mimi mwisho wa siku nikawa na nini na ujauzito wake. Nilipokuwa na ujauzito tena naendelea hivyo hivyo, yani mapenzi yamezidi, yani yule babu hatari. Umeona? Kwa tunaishi hivyo hivyo, wateja wengine wa kike, yani mteja pia wa kike tunaona wivu. Ya mteja wa kike tunakuwa tunamchukia, nakwambia. Yani kiasi kwamba hadi babu mwenyewe akawa anakasirika.
Unajua kabisa babu atachukua goma hiyo.
Atachukua goma. Mtu ukifikiria yeye jinsi hadi ulivyokuja kuwa na yeye babu na yeye hivi. Yaani tunakuwa yaani babu kutekesha tuteka akili zetu. Basi babu akitoka tunaenda mjini, sisi kwamba raha hatuna. Hala mawazo. Mzee vipi? Basi tukawa tunakaa. Sasa siku hiyo usiku nimelala hivi nilikuwa na mjamzito. Yaani nahisi kama mtu ananipapasa papasa.
Au ulikuwa mjamzito pia huko unapo ulipata ujauzito?
Nilipata ujauzito huyo mzee. Hapo yeye tushakaa kama miezi mingapi? Yaani kama miezi vimepita miezi kama mitatu au minne nikapata tena mimba. Wakati wote nishauza hiyo nyumba. Usiku nasikia mtu ananipapasa papasa. Kushtuka hivi naangalia hivi ni mume wangu. Nikamwambia wewe vipi? Akatuambia ushabadilika, ushakuwa kiumbe cha ajabu. Mbona hivyo? Akaniambia, ananiambia mimi namna wewe kwa sababu ushanizoesha mwenyewe. Hicho kiumbe kinaniambia mimi hivyo. Lakini nikimsukumiza sio kwa sababu alikuwa ana nguvu. Kile nikimsukumiza siwezi. Basi ikabidi nikubaliane naye tu. Akaniingilia kile kiumbe. Wakati na yeye ananiingilia hapo nina mimba kubwa tu. Basi akawa ananiingilia. Kile siku ya kwanza akaniingilia. Siku ya pili tukakaa, siku tena jisa akaja akaniingilia tena. Ikabidi nimwambie yule mzee. Yule mzee akaniambia, kwa nini umefanya makosa? Kwa sababu gani siku ya kwanza siku ngapi kwa kuingia hujawahi kuniambia mimi? Unajua madhara yake utakayopata. Yeye akawa ananiambia mimi sijui, sasa mimi nilikuwa naogopa kukuambia. Nikamwambia nyewe utapata madhara makubwa sana. Bora ungekuwa unaniambia. Nikasema, nikamwambia sasa tutafanyaje? Nikamwambia basi haina jinsi, itajulikana kwa huko mbele kwa mbele. Aya, siku hiyo nimeumwa zangu uchungu, mwisho wa siku tumbo ikawa miezi 9. Nikaumwa zangu uchungu na kujifungua. Yaani nilichokutana nacho kule hospitali sitakisahau. Yaani nimejifungua sawa, ndio nimejifungua salama. Mtoto yupo vizuri tu kakamilika. Yes, cha ajabu. Yaani mtoto alikuwa ni wa ajabu ajabu. Yaani alikuwa ananuka hodi nzima hadi watu wanashangaa. Yaani alitoka na madonda madonda, yaani mapele mapele si mapele mapele. Yaani ananuka vibaya, yaani kama usasi usaa, yaani mtoto ananuka vibaya. Hadi wale madaktari wakashangaa.
Wakasema basi hatujawahi kuona tukio kama hili. Tangu tuweze kuzalisha hapa wadada watu wangapi wanajifungua, hatujawahi kuona kiumbe au mtoto mdogo ambaye mchanga ananuka kama hivi. Hata kama leo wasemaga su maji sio imefanyia ndio sio kama hayanuki kama hivi. Hata kama yaani harufu ilikuwa ni kali mno.
Kwa harufu kali sana. Na mtoto lakini mzima.
Yaani harufu ilikuwa ni mbaya. Yaani kila mtu mtoto mzima amekamilika, ila alikuwa ananuka.
Wa kike wa kiume?
Alikuwa kiume.
Aisee.
Alikuwa ananuka.
Na kote yuko safi tu, yuko salama kila kitu.
Yaani kwanza ipo salama, ipo vizuri. Ila tu ndio kwa yani ananuka.
Sasa harufu inatoka wapi?
Basi toka anatoka hapo kutokana yani alikuwa kama na mausasi mausaa. Umeona? Hata ukimsafisha hivi bado tu harufu ilikuwa inaendelea kutoka. Yaani afu mwili wake ulikuwa kama haupo sawa. Basi nilipojifungua hapa hospitali wakaniandikia madawa, wakanipa madawa. Ikabidi niruhusiwe nirudi nyumbani. Kurudi
Mpaka kurudi nyumbani bado ananuka tu, anatoa harufu.
anatoa harufu hadi wale wake zangu wakawa wamenitenga. Wakawa wamenitenga kabisa. Ikabidi yule babu kumuona akaniambia, "Sona nikwambia hicho kiumbe ulichokuwa umeingiliana nacho ndicho kilichokufanyisha hadi mtoto kimharibu mtoto kuwa hivi, kwa sababu kile kiumbe si kichafu na ile hali yake ilikuwa sio nzuri kulingana na hichi kiumbe. Umeona umemharibu mtoto." Kanisema sasa mimi nitafanyaje? Japo nzuri nimeandikiwa dawa hizi. Kila zile dawa nilizomuogesha za hospitali nilizopewa za kumpaka, sio za kufanyeje? Wapi? Vidonda vimekauka, yupo tu vizuri, lakini bado alikuwa anatoa harufu chafu. Yaani harufu yake ilikuwa sio nzuri. Basi nikawa naishi naye mwanangu, kwa sababu mtu mzazi lazima umpende mwanao. Japo watu wanasema ananuka, mimi kwa kwangu namuona hata hanuki mtoto wangu, kwa maana yupo vizuri.
Ila kiuhalisia alikuwa ananuka.
Kiuhalisia ndio pananuka. Leo mtu anakula hapo ipo yeye uwe na moyo. Ndio maana hadi baadhi zangu akawa ananitenga. Hadi mwenyewe mume wangu alikuwa ananitenga. Ambaye huyo mzee. Pia mimi kwa sababu nilikuwa nampenda, hasa hadi kuja kulala kwangu alikuwa haji kulala. Chakula nakula peke yangu kutokana na mtoto wangu. Kawa naishi hivyo. Haya, siku hiyo nakumbuka nikabidi nikae naye chini mume wangu, sasa mume wangu, kila siku kula na mimi hutaki, unanitenga, kulala na mimi hautaki, huyu mtoto kama sio wako, wakati mtoto wewe ndio unipa hii mimba wewe, na hivi viumbe ambavyo vinasababisha mtoto wangu kuwa hivi, vyote umesababisha wewe. Kutokana bila ya wewe mwanangu mimi asingekuwa hivi. Wewe ndio mwenye viumbe vyako. Kwa mimi naomba fanya juu chini, mtafutie hata madawa mtoto abadilike. Je, wewe unavyonifanyia hivyo mimi nitaenda wapi? Na mimi sina ndugu, yaani mimi nishasahau kama nina ndugu, yaani najua sina ndugu. Sina ndugu wala nini, nakutegemea wewe kama wewe. Akaambia, akaanza kunibembeleza hapa, basi sawa mke wangu usijali, nitakutafutia dawa, nitakumwogesha mtoto, hiyo hali itapotea. Haya sawa. Nikamwambia haya sawa. Kweli akanitafuta tafuta vidawa, kumbe dawa hiyo sio ananidanganya. Kila ninapomwogesha zile dawa, wapi? Ile hali inazidi kuwa vile. Yaani kile hali inazidi kuwa masikioni akawa anatoka tu yaani kwenye sehemu ya kupitishia hewa, kwenye masikio, kwenye pua, alikuwa tu anatoa tu usaha. Kila hata ukimsafisha, kila dakika mtu unamsafisha anapamba, unamsafisha. Lakini ile harufu bado ilikuwa inaendelea kutoa. Sasa nikasema hii hali itaenda lini? Kabisa siku nirudi tena hospitali. Kurudi hospitali, kwenda kuelezea hapa hospitali, nikamwambia mwanangu hivi na hivi, akaniambia hii hali tu itakuwa basi kuna kitu kimeharibika labda mwilini mwake, labda kitu gani tu kimeoza. Atakuwa akapigwa x-ray. Kuja kuangalia mimi hela sina. Yule mzee pale hela yake kupata labda mtu aje kujishughulikia ndo apate hela. Yeye anaitolea wapi? Nikarudi nyumbani. Kama yaani sasa hapo nikawa nishakuwa na maisha magumu, yaani nishakuwa na maisha duni.
Yote hayo ni kwa sababu tu ya mapenzi ya babu.
Yote kwa sababu
Na akili ya kutoka kwa babu hapo hauna, huwazi.
yaani sina, yaani siwezi chochote. Umeona? Ikabidi nimwambie babu nipe hela basi. Akaniambia mimi sina hela. Mimi hiyo hela nitaipatia wapi? Natakiwa tu subiria, kama watu wakija hapa utafanyaje? Utashughulikiwa tu. Utapata hela utaenda. Na yule babu kila siku inavyozidi kwenda, yule babu naye alikuwa anazidi kuzeeka. Japo alikuwa na wake sisi wanne.
Wale wake zangu wale walijifungua, mwingine alikuwa mwenye mtoto wa mwenye watoto watatu, akaongeza tena mwingine akawa watoto wanne. Yule mama mwingine akawa na watoto wake sio karibia sio saba. Yaani ilikuwa pale familia ya kutosha yule mzee. Basi mzee basi kuteka maisha yanaenda hivyo hivyo, mtoto wangu mimi na hali yake bado ipo vile vile. Nikasema ngoja nibebe mimba nyingine kwanza. Ambapo yule mtoto kashasogea sogea, kashafikisha miaka 2, kabeba mimba nyingine. Yule mtoto pamoja na miaka 2 anatembea, anafanya nini? Ila hali yake ikawa ipo vile vile.
Na yeye anatoa harufu. Anatoa na hiyo usaha.
Anatoa harufu Na huo usaini, baadhi ya watoto wenzao wanamtenga, wengine waliozoeana naye hivyo hivyo.
Ila anaongea na vizuri kama watoto wengine.
Ehe, anaongea tu vizuri tu, sema ndo ukai. Hata ukisema mpulizie perfume hapo, akai. Yaani bora hata umwache vile kuliko umpulizie hiyo perfume. Na kwa maisha ya kweli jinsi yalivyokuwa magumu, hata ile perfume tunaitolea wapi? Kama kula ilikuwa ni mtihani hadi ile misukule ndo kalime ndo tule. Umeona? Na misukule yenyewe kuja kuangalia wanakula. Alafu sasa akawa na tabia ya walikuwa sasa msimu wa kiangazi mvua hamna, vile vitu vya kula wanakosa, walikuwa wanadokoa vitu wanakula wao. Ukiweka chakula hivi umesahau kula, mtu akashakipitia. Basi naenda nikabeba mimba nyingine. Hiyo mimba nyingine nikawa naendelea nayo hiyo mimba. Kuendelea nayo siku mzee akaniambia, yaani mimi sitaki unizalie kabisa. Hiyo mimba mimi nataka uitoe. Ananiambia hiyo mimba mimi nataka uitoe kwa sababu wewe kizazi chako kinaonekana sio kizuri. Ndio maana hata ndo akaanza kuniambia, ndio maana hata mimba niliyobebaga ile ya kwanza ile ya kwangu nikaja nikaitoa. Wewe utakuwa ananiambia utakuwa umelaaniwa wewe. Ndio maana umemzaa kitoto chako hata kieleweki. Anaanza kunitolea maneno ya kashfa mimi. Nikamwambia leo hii mume wangu nafika mimi kuniambia maneno kama haya. Kumbuka tulipotokea, leo hii mimi unakuja kuninyanyasa kutokana na ushanizuru mali zangu. Nipo kwako leo unanitamkia maneno kama hayo unaninyanyasa. Sawa, mimi Mungu atanilipia. Nakwambia akanifanyia figisu figisu ile mimba ile, ikaja kaitoa kweli. Alivyoitoa tukaanza kunyanyasika mimi na mwanangu. Muda mwingine akatugawia vyombo vyetu tu tunapika, maana mwanzo tulikuwa tunapika pamoja. Kutokana na ule mzee sasa kila hali yake ilikuwa hawezi kupika tofauti tofauti, yani hiyo hela alikuwa hana. Tukawa tuna maisha magumu mpaka mtu kalime huko Vimongwe, ukalime vipande vya watu ndio upate hela ya kula. Kwa hiyo nikawa na maisha magumu mno. Hivyo hivyo unakomaa na maisha magumu, mara tunaenda kuokota subi na nani hiyo vitu, tunaenda kuokota. Kuna matakataka haya makopo haya, kuna sehemu kuna unaokota makopo unaenda unapima. Tunaokota ili tutakapata hela ya kula, tunaokota makopo. Na mwanangu namwacha nyumbani naenda naokota. Nikirudi naenda kupima nikipata 2000 ndio hela ya kula kwa yule mzee. Kwa maisha yakawa yanaenda hivyo hivyo. Maisha yakawa hayaeleweki. Yule mzee kuja kuangalia umri ushaenda. Na ile misukule ile ikawa anaambia hata ieleweki, na hao nao wengine wanatoroka toroka wanakimbia. Wanazidi kutokomekea, yaani wanazidi kwenda mbele huko. Mwisho wa siku kwanza mwana ule mzee japo naye alikuwa anajisikia vibaya, akawa anaanza kuumwa kutokana na umri na ushaenda, maana alikuwa ni mzee sana. Umeona? Huku naye mwanangu akawa anaendelea kuumwa, ile hali ikawa inaendelea kumtokea. Umeona? Hela kwenda kupeleka hospitali kupiga x-ray nilikosa kutokana na hali ngumu. Mwisho wa siku yule mtoto wangu akaja akafariki. Alipofariki yule mtoto, tunarudi pale nini tufanya mazishi tukazika. Japo maisha yakawa yanaendelea hivyo hivyo kwa siri. Yaani kwa mimi tena nishachanganyikiwa, ni moyo wangu uko ushakufa ganzi. Kutokana yani na maisha niliyopitia, tena hasa kupoteza watoto hawa. Wakati nilikuwa nategemea baba mwanangu baadaye ndio alikuja kunisaidia mimi. Basi yule mzee alikuwa hajiwezi, maana hata kwa hajiwezi kwa chochote yule mzee, sisi tulikuwa tunamhudumia yule mzee. Tukalime huko tupate hela ya kula, tupike na wenzangu, tumsaidie yule mzee. Mwisho wa siku yule mzee akaja akafa kutokana na ugonjwa kwa anaumwa na umri ulikuwa ushaenda. Alivyokufa pale tukaendelea bado sisi tumekaa pale pale, maana tuelewi. Umeona? Sasa hapo kila siku unavyozidi kwa tumekaa kama miezi 6 hivi, maisha ya shida shida.
Kila mtu sasa nawaza, akili ikaanza kufunguka. Tutakaa hapa mpaka lini? Kila mtu sasa anaanza kujua, anaanza kusema mimi kwa sababu mimi nimetokea hapa, hapa nipo wapi?
Baada ya mzee kufariki.
Nikaanza kujitambua sasa mimi hapa nipo wapi?
Mm.
Hapa kwa nani?
Mm.
Umeona? Wengine wananiambia, oh, usimuolewa na, yani kimuuliza mtu hivi anambia, wewe vipi wewe umevurugwa? Wewe umekuwa chizi, yani baadhi ya mtu anakuuliza maswali hivyo. Wewe usimuolewa mwenyewe na mzee wa hapa, mzee fulani ndo kafa. Ndo mzee wako. Basi ikabidi pale kulikuwa kuna mbuzi. Ndio mimi tugawane na wale wenzangu. Umeona, mimi nikachukua mbuzi wangu wawili wadogo wadogo, walikuwa mimi amenipa wadogo wadogo kutoka mimi ndo wa mwisho. So nikabidi wale mbuzi niuze nipate nauli ya kuja huku Dar na kuanza kuja kutafuta familia yangu. Kwa hiyo nikauza wale mbuzi nikaja zangu huku Dar. Huku Dar na maisha yamezidi kuwa magumu. Cha kwanza yani sema kufikia sipajui, yani nishapasahau. Sijui familia yangu ipo wapi. Yaani nilikuwa sielewi chochote. Kufika na kufika nikafikia pale Mbezi. Pale Mbezi nikalala pale kwenye pale kwa Magufuli pale. Ndipo nilipokuwa nalala. Nikalala pale. Nilivyolala pale nikaanza kutembea kutafuta kazi, maana sielewi, ibidi nitafute kazi. Nitaishi hivi mpaka lini? Nikatafuta kazi. Kazi nikapata kazi gani? Kwenye banda la mama ntilie. Mama ntilie pale nikabidi niombe, nikamwambia naomba tu nifanye hivi na hivi, nimetokea mkoani, sielewi maisha yangu kama unavyoniona hivi, naomba nisaidie. Yule mama pale ikabidi anisaidia, mimi nitakusaidia hapa kuuze. Ila sehemu utachokula hadi ukizoea sana nitaweza kukulipa. Sehemu ya kulala utajua mwenyewe. Umeona? Akaniambia hivyo. Sawa, kama ndio hivyo sasa tutafanya nitakula nini? Mimi tu nikubali. Kawa nauza kweli pale mantilie. Unaambiwa unaenda wapi unatafuta wateja, naambia wateja kupatikana shida. Unaenda unaulizia chakula, unaenda huku, unaenda huku, kazi unafanishwa pale natukanwa. Hadi usiku unapopata labda chakula cha mchana na cha usiku. Labda akinipa hela nyingi usiku huyo ananipa tu buku. Buku nasema kula sina. Na muda mwingine sasa nikawa nalala pale kwenye lile banda. Nazunguka zunguka usiku na kuja kulala pale pale. Kila siku nimefanya pale kama siku tatu. Siku ya tatu nakumbuka hiyo. Siku hiyo nimelala zangu pale nikanunua zangu maji. Nalala zangu pale. Likatokea teja huko. Hata lilipotokea sipajui limetokea wapi na yeye. Ilikuwa mvua inanyesha. Akaja kaja pale kujificha. Kumbe hapa kuna mtu. Nikamwambia wewe vipi? Akamwambia kumbe tunalala wewe vipi vipi? Kwani unafikiri unalala nje unalala sehemu isiyojulikana wewe tu? Tupo wengi tunalala sehemu kama hii. Sasa wewe leo ndo utakuwa mke wangu. Muda huo ananiambia hivyo ni usiku. Nikamwambia bwana mimi niache. Sasa ukimbilia na jiuliza atakimbilia wapi? Sasa nikakimbia nikakutana na balaa lingine. Nikamwambia bwana wewe niache, yani wewe ndo utakuwa mke wangu. Basi nitafanya usiku tu ibidi tu nilale naye hivyo hivyo. Nakwambia naye akanifanya vibaya vibaya. Akaniharibu, wala aliniingilia kinyume cha maumbile. Akaniharibu haribu. Umeona? Akaniharibu haribu, nakwambia asubuhi yake akaondoka, nikaamka pale naumwa. Yule mama alivyokuja pale akamwambia mzee naumwa. Akaniambia yaani wewe unazidi kuja, yaani wewe unazidi kujiendekeza. Mimi ugonjwa wako hata sijui, si nimekupa hela usiku. Hiyo buku kanunue vidonge. Umeze endelee na kazi. Sawa, nachukua hiyo hela aliyonipa ile buku, nikaenda duka la madawa, nikanunua pale dawa, vidonge tu vya kupunguza maumivu, nikameza. Nikawa naendelea na kazi ya mantilie. Huko natafuta familia yangu. Hapo kumbuka babangu simjui, mamangu nimemwacha anaumwa. Na sikumbuki vizuri mamangu nilimwacha kijiji gani au sehemu gani. Basi nikawa naendelea pale pale kwa yule mdada kufanya kazi kwa yule mama. Maisha pale yakawa shida, mtihani. Yule mbaba yule aloniingilia usiku akawa ndo tena kashanifanya kama ndo mke wake. Kila siku usiku lazima aje. Na akija lazima niingilie. Anafanya hivyo. Nikamwambia mzee mimi naumia huku ushaniharibu mimi naumwa. Ah, kwani una sehemu moja, una sehemu nyingine? Nikimwambia hivyo, anahamia sehemu nyingine. Basi nikawa naenda hivyo hivyo. Mwisho wa siku yule mama akabidi nikawa ninavyotengeneza chakula naelezea baadhi ya watu, nawaelezea matatizo yangu niliokuwa nayo. Ndio mama chakula yule siku akaona huruma tu mwenyewe, hadi kutembea nilikuwa nashindwa.
Siku nilishindwa kufanya kazi kabisa, nilikuwa siwezi kutembea, nilikuta tu nimelala pale. Ndio akanionea huruma, basi twende nyumbani kwangu. Huwa nakaa kwangu, nitakuwa nafanyia kazi nyumbani kwangu. Haya, nilikuwa nafanya kazi kwake, huko natafuta ndugu zangu. Fanya kazi kwake, asubuhi nikiamka nafanya usafi na deki, yaani unadeki hadi ukuta. Ukuta unaomba usugue ung'ae. Juu ni madirisha kwenye vioo naomba nipande juu kule nisafishe kule. Nasafisha. Napo sasa nasafisha asubuhi na jioni nasafisha. Basi nikawa naendelea hapo kufanya kazi nyumbani kwake usafi. Naendelea nikawa kidogo at least naendelea vizuri mwenyewe, nimefanya kama miezi miwili akawa ananipa hela yangu, akasema hii hela anaonipa. Nyingine nitafanya nauli ya kwenda kutafuta familia yangu ilipo. Maana kwa nyingine nitajifanyia matibabu, yaani nategemea hela atokayo nipa. Hapo bado tu ananiambia mimi hela yako nakuwekea. Umeona? Sasa ikaenda yule baba mule ndani akawa naye ananitaka kimapenzi, mume wake.
Mume wake.
Mimi nikawa sitaki, mimi sitaki. Mama akija kujua itakuwaje, mimi sitaki. Maana yule mama alikuwa na mtoto mdogo. Asubuhi na mwana anampeleka shule. Yule mzee, kwa sababu yule mama sabidi adamke aende awai kule kazini kwake. Yule mzee anakuja na anitaka mimi, ananifuata chumbani kwangu kule. Mimi naambia mimi sitaki, mama akija kujua itakuwaje, mimi namheshimu mama, mimi sitaki. Yule mzee akawa elewa, akamwambia kama hutaki, yeye mimi nakufanyia figisu figisu hadi utahama kwenye hii nyumba hii. Nitakusingizia maneno kama unamtesa huyu mtoto, atakufukuza. Na wala hela yako hatakulipa. Ikabidi tu nikubaliane na yule mzee. Basi akawa ananiingilia. Nikamwambia mimi sitaki, haelewi. Akawa ananiingilia siku hiyo nakumbuka, ambayo anakuja kuniingilia yeye tena mtoto kashaenda shule, yeye anakuja kuingia chumbani kwangu. Kumbe mama kuna kitu alisahau. Alivyorudi mama anaingia chumbani kwake, mumewe hajamkuta. Ikabidi moja kwa moja aingie ndani kwangu. Alipoingia ndani kwangu atukuta mimi na yule mzee tunafanya hicho kitendo. Yule mama alichukia, alinipiga hiyo siku. Alinipiga, wewe mbwa, wewe malaya wewe. Akachukua nguo zangu akanitupia nje, akanifukuza pale kwake. Nikawa nalia, mama nisamehe, samahani. Baba ndio alikuwa analazimisha, mimi nilikuwa sitaki, na aliniambia kwamba nikikataa atanifukuza, mimi sina sehemu ya kwenda, nitaenda wapi? Nitaishi wapi? Ndio ananiambia wewe ondoka, utajua mwenyewe, sema kwenda nasema kuishi wewe, ondoka hapa kwangu. Basi ikabidi niondoke. Baada ya kuondoka sasa naanza kutangatanga tu mtaani, naomba kazi kama ya kufua. Yaani nalala tu hivyo hivyo. Siku hiyo nikakuta kuna baa. Hiyo baa hiyo ikabidi nikamwomba mlinzi pale, ilikuwa usiku. Nikamwambia mlinzi, naomba usinisaidie nilale hapa kwako hichi kibanda, afu kesho utajua mwenyewe niende wapi. Yule mlinzi akaniambia, ah, sawa, haina shida, lala. Yule baba nikajua baba ni baba mtu mzima mwenye ustaarabu wake, mwenye roho nzuri. Kumbe wote ni wale wale. Baada ya kulala pale usiku akaanza kunitamani na yeye. Akawa naye ananitaka kimapenzi. Mimi nikawa sitaki. Sitaki, akang'ang'aniza, akabidi naye anifanye. Alivyonifanya mimi nikawa naumwa, akanipa shilingi ngapi? Akanipa 5,000. Akaniambia hii 5,000 nakupa hii. Hii itakuwa nauli. Uondoke kwenu. Nikamwambia sawa, nitaondoka. Haya. Alivyonipa ile nauli, kweli mimi nikapanda gari kwenda hadi huko kijijini anapoishi mama yangu. Kwenda hadi kule nikamwambia mama yangu kule hayupo, kahamishwa. Umeona, nikamwambia kwa mamako hayupo, amehamishwa, yupo Dar. Kuna ndugu zake walikuja kumchukua. Kuja kuangalia mimi hapo Dar kwenyewe alipo ndugu zake mama, sijawahi hata kwenda. Kutokana mimi maisha yangu nilivyotoka kwa mama
Kuna mbwa hapa.
nilivyotoka kwa mama maisha yangu akaja kudondokea Ruvu. Kwa hata baadhi ya ndugu zake mama siwajui vizuri na siwajui kusema kweli. Zaidi ya yule mama yangu mkubwa basi. Nilipofika pale wakaniambia hivyo, je, namba za simu? Wakaniambia sisi namba za simu hatuna, maana huyu ameondoka muda sana na hata tujue kama atakuwa yupo hai au amekufa, maana mawasiliano naye hatuna. Da, nikachoka. Yule mama pale ambaye yupo jirani yake mama akanipokea, nilimkuta naye kamezeeka. Nikawa naishi naye pale. Ile sikumuelezea matatizo yangu niliyokuwa nayo. Nikawa naishi naye pale, ikabidi nikaekae, wakawa wanafanya kazi ya kubonda mawe huko. Nikawa na mimi naenda.
Naenda kule napata shida, nakwambia mama mikono yote inaharibika, nakwambia. Nikamwambia mimi nipe tu nauli niende zangu mjini nikatafute maisha mjini, mimi maisha huku siyawezi. Basi yule mama kama utaenda mjini utafika kwa nani? Nikamwambia nitajua huko kusema kufikia. Akanipa nauli, nikaja tena huku mjini kutafuta tena maisha tena upya. Fika huku mjini sema kufikia ndo kama kawaida sina. Nikawa hivyo hivyo na kwenye vijumba watu wanafanya mambo mabaya, muda mwingine nawakimbia. Nikabidi hapa nikasema huku maisha yako ishakuwa hivi, kila siku wananifanyia hivi, bora tu nirudi kule Mbezi nitakuwa nalala pale stendi. Yes, stendi pale kwa Magufuli nitakuwa nalala pale. Maana huku ukilala kwenye vibanda watu wauni usiku wanakuja kufanyia vibaya. Kabidi kule Mbezi nikapata sehemu kazi. Kazi gani? Ya huyo huyo mama ntilie.
Sehemu nyingine.
Sehemu nyingine. Kwa sehemu nyingine pale Mbezi nikawa nafanya. Nikawa nafanya hivyo hivyo, naenda narudi. Siku hiyo nikapata mkaka tu bodaboda. Akanitongoza, akaniambia mimi binti nakupenda. Ila mimi sema kulala pale pale kwa Magufuli. Nafanya kazi na kulala pale pale. Akaniambia mimi nakupenda, sijui nini, nataka niishi na wewe. Akaniambia hivyo. Basi mimi nikasema sema kulala sina, bora tu nimkubalie huyu mkaka. Basi ikabidi nimkubalie, nikamwambia haya sawa. Akamwambia sasa lini unakuja kulala kwangu? Nikamwambia wewe tu. Haya, siku si njoo. Akaja akanifuata. Kunifuata mimi nikajua, nikaingia ndani kwake, nikajua baba yupo peke yake. Umeona? Hivyo tukafanya lile tendo. Baada ya kufanya lile tendo alivyomaliza akawaita marafiki zake. Huyo dereva boda boda akawaita tena marafiki zake tena watatu. Waje wanifanye mimi hivyo, huko wananichukua video. Yule mkaka ananifanyia hivyo, huko ananichukua video vile. Basi mimi nikawa nalia, najificha, nakwambia sitaki, nalia, nakwambia wananipiga ninavyokataa. Nakwambia mimi sitaki, nakwambia wananipiga, nakwambia. Basi walivyonifanya vile, walivyomaliza kufanya mambo yao, wakanichukua, wakaenda kunitupa tu kwenye mtaro. Ulikuwa usiku, sasa yani sio saa ngapi, yani kwa kumbukumbu ya saa ilikuwa usiku sana. Maana kulikuwa jiji, yani kumetulia hata watu. Wakaenda kunitupa maeneo ya Kimara, kuna kitu Kimara Rombo hapo. Wakaenda kunitupa kule. Hiyo usiku wakaniacha. Mimi kuja kupata ufahamu kuna pambazuka, yani nimekuja kupata ufahamu na huyo mama huyo alikuwa anaruka zake kazini, kunikuta mimi nimeanguka nipo pale chini, kunichukua, nimekuja kupata ufahamu nipo hospitali. Yaani nakuja kupata ufahamu kujitambua nipo hospitali. Na yule mama akaniambia mimi nimekukuta tu pale umetupwa pale. Pia nimekuona upo hauna hali nzuri, umebakwa naona. Kuna maana nimekuleta hapo hospitali. Nikamwambia haya sawa, naambia asante nashukuru. Pale hospitali walinipima pima tu, wakanipa tu dawa. Walivyonipa dawa, nikarudi mimi sema kwenda sikukaa sina. Yule mama akaniambia sasa utanisubiri hapa hapa nitakuja kukupitia huko hospitali. Sawa, yule mama akaja akanipitia. Alipokuja kunipitia pale, nikaenda kwake. Kwenda pale kwake nimemkuta yeye ana mwanae mtoto wa kiume anasoma chuo. Huyo mwanae wa kiume tukawa tunaishi wote pale, tunaheshimiana. Dada mimi nikawa kama mdada wa kazi sasa kwenye ile nyumba. Na yule mama nikawa namheshimu kama mama yangu. Yule mkaka mwisho wa siku akawa anafanyaje? Ananitaka kimapenzi. Alikuwa ananitaka kimapenzi, mimi nikaona huyu kidogo kwa maisha yao mazuri nini, sio mbaya, ikabidi nimkubalie. Nilivyomkubalia yule mkaka, tukawa tuna date hivyo, mwisho wa siku akaja akanipa mimba.
Kwa huyo kijana huyo mama.
Ehe, huyo kijana huyo mama. Nilivyokuwa na ujauzito, kazi kufanya hivyo hivyo, muda mwingine yeye ndio huyo kijana ananisaidia mimi kazi, ambaye ndio huyo baba watoto wangu. Ananisaidia yeye kazi, najisikia sikia vibaya hivi. Mwanzo mwanzo alikubali vizuri tu. Hadi hospitali kliniki, yeye ndio alinipeleka. Hapo mimba miezi 3 tumeenda hospitali. Yule mama hajui chochote kwa sababu mama akitoka asubuhi kurudi zake usiku. Akishinda zake labda Jumapili tu basi. Jumapili ashindi vizuri tunaenda kanisani mara hivi. Kwa muda kunichunguza mimi alikuwa anakosa. Umeona? Hadi kuja kujua yule mama mimi na mimba. Mimba imefika miezi 6 mimi ikabidi. Yaani hapo miezi 6 ananiambia tu unanenepa hapa sikuelewi mwanangu. Yaani akawa anaanza ananihisi tu hivyo yani.
Ila tumbo kwa tayari, ikabidi tu siku nimwambie mama, mama mimi kama hali yangu unayoiona mimi ni mjamzito.
Mm.
Mjamzito? Eh. Je, mimba kakupa nani? Au ni ya nani? Nikamwambia mimba ni ya mtoto wako. Eh, hapana sio kweli, mimba sio ya mwanangu. Nikamwambia kweli mama, kwa sababu wewe haushindi hapa, ila mimba nini? Ni ya mwanao, mtoto wako kabisa ndo mwenye hii mimba. Yule mama akasema hapana. Yaani mimi nilijua tu kama yeye ni malaya. Kwanza kuniambia hivyo. Nilijua tu kama yeye ni malaya. Mimi na maana siku zote kumbe watu walikufanyia vibaya nikakuchukua kumpeleka hospitali kutokana na umalaya wako. Yaani kama ndo una mimba mimi hapa kwangu tu sikutaki. Naomba uondoke hapa kwangu. Yaani sitaki nikuone. Usimharibie mwanangu masomo yake. Sasa mami nitaenda wapi? Familia yangu wenyewe mimi hadi dakika hii sijui, bado naendelea kuitafuta. Leo hii wewe unanifukuza, mimi nitaenda wapi?
Mm.
Na yeye mwanangu mwenyewe ndo alikubali mimba, akaikubali kila kitu. Na akasema yupo tayari kuilea. Yeye mama wewe unakataa.
Mm.
Hapana, uondoke. Yule mwanae kila akimbembeleza mama yake akakataa.
Mm.
Mama akamba, wewe unakumbuka kipindi kile huyu nisije kuhadisia kwamba tukio lililomkuta alibakwa huyu, kwa hiyo itakuwa hiyo mimba sio ya kwako. Hii mimba itakuwa wale wauni waliomfanyia hivyo. Basi ndo mtoto naye ikabidi aanze kuamini huo maneno aliyoongea mama yake.
Mm.
Alivyoongea vile, mimi wanifukuze mle ndani. Walivyonifukuza, sema kukaa sina.
Mm.
Ndio kuna mdada huyo mama nilizoeana naye, ikabidi niende kumuomba nikakae kwake.
Mm.
Nikamuelezea changamoto nilizopitia. Leo hadi sasa hivi hapa ninavyoongea, nipo kwa huyu dada, huyu mama wao nipokea, nimejifungulia hapa
Mm. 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 Mtoto wako, mtoto wa kike wa kiume?
na mtoto wa kike sasa hivi ana mwaka mmoja.
Mm. Mm.
Ila hadi sasa hivi ninavyoongea wazazi wangu siwajui wapo wapi.
Na una hujui baba, kwa sababu baba alikuacha ukiwa tumboni na miezi 6.
Baba aliniacha tumboni nikiwa na miezi ni mwanajeshi.
Ulisema alikuwa ni mwanajeshi. Haukutaji kwa sababu ulipewa historia na mama ambao katugea sisi hapa. Hakutajua hata jina lake, alikuwa anafanya kazi kituo gani na nini.
Alinitajia
Na anaitwa nani, labda anaweza akakusikia hapa na akajua kuna binti yake sehemu.
anaitwa Ibrahim Antoni, anafanya kazi Lugalo.
Mm. Lugalo.
Lugalo.
Ibrahim Anthony, mwanajeshi huyo.
Anafanya kazi na yeye huyo babangu alikuwa anakuja hadi kwa bibi yangu Goba. Na anaitwa Bi Hawana.
Okay. Bi Hawana. Okay, mzee Ibrahim Anthony, binti yako yupo hapa. Ambaye ulimwacha akiwa na miezi 6 akiwa tumboni kwa mama yake. Yupo anakutafuta. Natumaini kama utakuwa umeona ama majirani, ndugu jamaa na marafiki ambao wanamfahamu mzee Ibrahim Anthony ambaye ni mwanajeshi, anafanya kazi Lugalo.
Antoni Lugalo.
Sawa, mimi nafikiri kama itakuwa watu wataona, watu kama wanamfahamu ama yeye mwenyewe amepata bahati ya kuona, basi sasa atawasiliana na wewe vipi sasa? Ikitokea kaona sasa na anataka kuwasiliana na wewe, atawasiliana na wewe vipi?
Atakuwa atakutafuta yeye afu utamleta hadi huku.
Basi sawa, kuna shida. Mzee Ibrahim Anton, popote ulipo, kama kuna ndugu, jamaa, marafiki ambao wanamfahamu mzee Ibrahim Anton, binti yake anamtafuta hapa kwa miaka mingi sana na anahitaji msaada wako kama mzee wake. Kwa shida kubwa tu kwanza afahamu mzee wake yuko wapi, kwa sababu hakuwahi kumuona tangu azaliwe. Kwa yoyote ambaye anamfahamu mwanajeshi huyo ambaye anaitwa Ibrahim Anton anayefanya kazi Lugalo, binti yako yuko hapa anakutafuta kwa hali na mali. Kwa hiyo natumaini watu wataona hii interview na wapo ambao wanamfahamu, hata wanajeshi wenzake wa karibu ambao wanajua kwamba kuna mtu anaitwa Ibrahim Anton wa Lugalo pale, ni Mkuria ya pia.
Ni Mkuria.
Kwa details hizo zinazidi kutoka. Kwa hiyo tutafuta, alafu tutaweza kukutanisha na binti yako ambaye yuko hapa. Kwa maisha saizi yakoje?
Maisha bado magumu, bado changamoto. Kwa sababu dada ninaokaa naye mwenyewe kutaka kupata hela kula mpaka auze mboga mboga ndo tule. Kama sasa hivi mwezi wa Ramadhani biashara imekuwa ngumu.
Watu wanunue mboga, watu wanafunga.
Watu wanunui mboga. Yani ndio hivyo, yani maisha yenyewe hayaeleweki. Hata tena tungekuwa na msingi labda tungefanya hata biashara. Sema kutokana na yeye na moyo ndio hivyo hivyo tunaishi tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunaishi.
Sana sawa, nashukuru kwa muda wako pia nashukuru kwa kunipa stori yako. Watu wametakuwa wameelewa na kujifunza na kujua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo haya mambo yapo na watu wanayapitia. Kwa hivyo natumaini watu watakuwa wamejifunza sana. Kwa shukrani sana kwa muda wako pia.
Ah, shukrani na wewe.